Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga pamoja na mbunge wa Homa Bay Town Mheshimiwa Peter Kaluma sasa hivi wapo taabani kwa sababu kile ambacho walikianzisha na jamii zingine hapa nchini Kenya huenda hawako tayari kukimalizia. Hii wikendi ya tarehe 23, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga atakuwa na viongozi wengine wa ODM kule upande wa Bungoma katika mikutano zao za empowerment, katika mikutano zao za kisiasa. Lakini je, wako tayari kupokea the same reception ama mapokezi the same na yale ambayo mapokezi viongozi wa Linda Mwananchi walipokelewa kule upande wa Homa Bay County? Kwa sababu watu kutoka kule Mulembe Nation wameanza kuwaonya kina Gladys Wanga, vile ambavyo nyinyi mlituvamia, vile ambavyo ulikataa kupeana security ya kutosha kwa viongozi wa Linda Mwananchi kina Edwin Sifuna, basi usijaribu kukanyaga hapa upande wa Mulembe Nation. Mambo yanazidi kuchemka watazamaji wangu, na ndio nimewaelezea kile kitu ambacho kimeanzishwa sasa hivi. Mambo ya goonism ambayo yameanza kufanyika hapa nchini Kenya sasa hivi huenda yatafanya uchaguzi wa mwaka wa 2027 ukuwe mbaya zaidi hata kuliko uchaguzi wa mwaka wa 2007. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Gavana Gladys Wanga yupo taabani sasa hivi na viongozi wa ODM kwa ujumla. Yale makosa ambayo yalifanyika kule upande wa Homa Bay County sasa ni makosa ya ODM kwa ujumla, na hawa viongozi wa ODM sasa hivi wameanza kuonywa, kama hamtaki viongozi wengine wakuje pale Homa Bay County, kama hamtaki viongozi wengine wakuje pale Luo Nyanza, basi na nyinyi kaeni huko huko, msijaribu kuelekea kaunti zingine. Na pale Mulembe Nation ndio wako na hasira kwa sababu yale mavamizi ambayo yalifanyiwa kina Edwin Sifuna kwa kweli yalikuwa ni mavamizi mabaya zaidi. Jamii ya Luo Nyanza, jamii ya Mulembe Nation ni jamii ambazo zimekuwa zikiishi kwa pamoja, zimekuwa zikiishi kama mandugu na dada, zimekuwa zikiishi kwa amani na upendo bila hizi fujo na ghasia ambazo zimeanza kushuhudiwa baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Ni nani ambaye atakuja kurudisha imani pale Mulembe Nation? Kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi ni kama imekuwa tit for tat. Kama mnatufanyia hivi, hata nyinyi msitarajie mkikuja kwetu hapa Mulembe Nation tukuje kuwapokelea vizuri. Kama hamtaki kina Edwin Sifuna, kama hamtaki viongozi wa Mulembe Nation wakuje huko kwenu, basi hata nyinyi kaeni huko na hicho chama chenu cha ODM. Hapa watazamaji wangu, mambo hayatakuwa rahisi, na hatujui kama kulingana na ripoti ambazo tunazipata ya kwamba Gladys Wanga atakuwa kule Bungoma County, kama atafika huko, kwa sababu nao watu wa Bungoma County wamedeclare kama mbaya mbaya. Watu wa Mulembe Nation wamesema ya kwamba tit for tat is a fair game. Kama mlikataa kina Edwin Sifuna mpaka viongozi wengine wakakatwa na mapanga, wakaumizwa, magari yakakuwa vandalized, mali zikaharibiwa, basi hata nyinyi don't expect anything good kutoka hapa upande wa Mulembe Nation. Mambo ni mabaya watazamaji wangu, na nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka pale ground, kama Gladys Wanga na wenzake watadhubutu kuingia kule upande wa Mulembe Nation, ni yepi ambayo wanatarajia kukumbana nayo? Kwanza kabisa hawa watu wa Mulembe Nation wanasema kitu cha kwanza, kama Gladys Wanga anataka kuingia Mulembe Nation, aombe msamaha kwa yale mambo ambayo yaliwakumba kina Edwin Sifuna na viongozi wa Linda Mwananchi, la sivyo asidhubutu kuingia pale Mulembe Nation. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wa Homa Bay. Hakuna Mluhya ambaye aliuliwa huko Homa Bay. Hakuna Mkisii ambaye aliuliwa huko Homa Bay. Hakuna Mkalenjin ambaye aliuliwa huko Homa Bay. Hakuna Mkikuyu ambaye aliuliwa huko Homa Bay. Mimi nataka kuambia watu wa Homa Bay hivi, vijana wa Homa Bay ambao wanatumika vibaya na hii serikali na viongozi ambao hawana maadili, the likes of Wanga, Kaluma, wale ambao walipeana pesa wakati vijana wa sehemu zingine kama kule Nandi wanapewa kazi katika vitengo mbalimbali za serikali, wanapewa kazi za upolisi, kazi za KDF.
Mnakuja mnanunuliwa vijana wetu kutoka kule Nyanza, mnawapea panga, mnawapea rungu, mnawapea mpaka bunduki, mnawapea mpaka tear gas, vijana waende wakapige Linda Mwananchi. Mimi nataka kuambia vijana wa Homa Bay hivi, Homa Bay itaendelea kubakia nyuma. Luo Nyanza itabakia nyuma kwa upande wa maendeleo, mkiendelea na tabia ya kutumiwa vibaya na viongozi. There is no investor who can come and invest in a violent place where there is no peace. Hakuna investor yote mwenye anaweza kuja akafanya maendeleo mahali ambapo goons wamejaa, biashara zinaharibiwa. Mimi nataka kuambia vijana wa Homa Bay waache upuzi ya kutumiwa na viongozi. Saa hivi tunavyoongea, Linda Mwananchi team tumefanya rallies in more than 16 counties. It has been peaceful. Why Homa Bay? Why Homa Bay? It's because of bad leadership, bad leaders in Homa Bay. Why should it be Homa Bay? Na mbona ikuwe tu ni Ujaluoni? Saa hii as we speak in Kenya right now, ukienda mahali popote wakiangalia, ukiapply kazi kama wewe ni Mjaluo, wanaangalia wanaona. Hata saa hii tunapoongea hivi sasa, saa hii ukiwa mahali kama wewe ni Mjaluo, ukianza kuongea Kijaluo, watu wanaanza kusonga mbali na wewe. Kwa sababu gani? It's because you are branding your region as a Goonism region. Na tunaambia hivi vijana wa Homa Bay na vijana wa kutoka Luo Nyanza, msikubali kuharibiwa jina hii Kenya kwa sababu ya kupewa pesa kidogo na viongozi ambao hawana maadili, viongozi ambao wameshindwa kufanya development in your region, wana serve their own interest, viongozi ambao ni matapeli. Kama Wanga hataki kufanya kazi yake kama governor, badala atumie pesa ambayo amepatiwa na opportunity ya kukuwa governor kutafutia vijana kazi, ya anaenda kununua rungu na panga na kupatia vijana wakatane. Haiwezekani Wajaluo mnauana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mliuana wakati wa Raila, mkauana wakati wa Moi, tena saa hii nyinyi ndio mnatumika kuuana. Tupate akili. Nyinyi ni watu ambao mmeenda shule, mwache kutumiwa vibaya na viongozi. Haiwezekani kaunti zingine there is investments, watu wanakuja wana invest huko, lakini hawawezi enda kuinvest Luo Nyanza because of bad leadership. Harambee! Harambee! Wewe Kaongo, wewe Ruto.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule upande wa Mulembe Nation. Hawakutarajia kabisa kana kwamba huyu Gladys Wanga angeweza kukosa kupeana usalama wa kutosha, mpaka ikafikia mahali hawa viongozi wa Linda Mwananchi wanavamiwa na goons, wanavamiwa na watu ambao wamejihami na mapanga, wanaharibu mali, wanakatakata viongozi. Alafu huyu Gladys Wanga, who is a national leader, ana expect to move freely in other parts of the country. Pale Mulembe Nation wamesema ya kwamba they are not ready for such kind of politics, they are not ready for such kind of drama. Kama Wanga ameshindwa kuleta amani na utulivu, hakuna vile ambavyo ataenda kusaidia watu wengine waweze kuleta amani na utulivu kwenye jamii zingine. Kwanza arekebishe mambo ya nyumbani kwanza. Hakuna vile ambavyo wataruhusu yeye akuje maeneo mengine ili hali yeye kwenye maeneo yake amefunga, ameweka lock, hataki viongozi waingie huko. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na sijui sasa hawa viongozi wa ODM baada ya mavamizi ambayo yalifanywa kwa viongozi wa Linda Mwananchi, sasa hivi ODM itajificha wapi? Hii ODM ya Oburu Oginga itajificha wapi? Kwa sababu ground inaendelea kushift, ground inaendelea kuwakataa, sio kule Mulembe Nation peke yake. Unaona hata kule Luo Nyanza kuna baadhi ya viongozi ambao wameanza kukashfu mambo ambayo yalifanyiwa viongozi wa Linda Mwananchi. Gladys Wanga sasa kibarua ni kwake, ata apologize, ataomba msamaha ama hatofanya hivyo, kwa sababu kule Mulembe Nation they are not ready to receive any leader from Homa Bay County. Hii weekend ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi, je, watakaribishwa ama watakuja kukumbana na changamoto kama zile ambazo timu ya Linda Mwananchi kina Edwin Sifuna walikumbana nazo kule upande wa Homa Bay County. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa nije hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.